Kwingineko, mwanamume mmoja jijini Nakuru ameaga dunia kutokana na majeraha aliyopata baada ya kumwagiwa asidi na mkewe. Elijah Matoke aliaga dunia Jumatano usiku alipokuwa akipokea matibabu hospitalini siku chache tu baada ya tukio hilo. Ruth Jelangat ambaye ni mkewe pamoja na mwanawe wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kama washukiwa wakuu wa kisa hicho. Ken Gachuhi anaarifu.
Wingu la simanzi limegubika familia ya Elijah Matoke kutoka mtaa wa Kaptembwa, Nakuru, baada ya kifo chake kilichotokea Jumatano usiku kutokana na majeraha ya kuunguzwa kwa kutumia asidi asubuhi ya Disemba 5.
Tunasikia tu woi, ninakufa, ninakufa, wamenimaliza. Nikapata Matoke yamekaa hapo kwa kiti na kuangalia, nikaona kabisa alikuwa pink.
Kenye niliona kwa hiyo nyumba ni Mungu tu anajua. Blanketi unapata blanketi imeungua, nyama za babangu ziko hapo.
Marehemu anasemekana kumwagiwa asidi na mkewe Ruth Jelangat alipokuwa amelala kitandani.
I even recorded my dad akiniambia huyo mama akiamka asubuhi, aliamka asubuhi akichokora nyumba, baadaye akaamka akafungua babangu blanketi akaanza kumwagia acid.
Baada ya Matoke kufikishwa hospitalini, Jelangat ambaye ni mke wa pili na ambaye uhusiano wake na marehemu ulikuwa umedorora, anadaiwa kujaribu kuhamisha fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya mumewe bila kufaulu.
So far amechukua title deed za shamba mbili. Alikuwa amechukua ID aende kuwithdraw naye pesa kwa sababu alikuwa na simu ya mzee. Kwa sababu wakati tuende kupata simu tulipata simu imeblock. Alikuwa amejaribu kutoa mara tatu.
Mshukiwa alikamatwa alipofika katika kituo cha polisi cha Kaptembwa akidai hakufahamu waliomuunguza mumewe, ila ripoti ilikuwa ishapigwa. Baadaye mwanawe Jelangat alikamatwa akijaribu kuondoa baadhi ya ushahidi wa tukio hilo.
Kijana wake mkubwa alikuwa anatoa mattress akihamisha, na kuna blanketi alikuwa amejifunika ambaye ni ndufia akapeleka mahali iko kisiagi. Also tukapata kuna kibuyu ilikuwa na acid ilikuwa imewekwa hapa nje kwa nyasi. Tukauliza ni kwa nini, because it's matter of ya kupoteza evidence.
Wanaharakati wa kutetea usawa na haki za kijinsia wakitakiwa kupigania haki za wanaume pia dhidi ya dhulma za kijinsia.
Hii ya dhuluma kwa wanaume ni fact, kuangaziwa ni ngumu sana. Tunaumia lakini tunavumilia. Hii vile culture ile anatetewa, nafaa pia wanaume iende mkondo huo.
Jambo likitokea, tafuta mwenye mko close, msolve na yeye, sio kwenda kufanya kitendo ambaye kinakufanya unakuja kuregret baadaye.
Ken Gachuhi.
Naam, taarifa hiyo ya kusikia.